Dunga FC walitufunga mechi mbili. Mechi ya kwanza ilikuwa Benjamin Mkapa, Kalavanga anatufunga goli moja. Mechi ya pili ilikuwa ni Ngao ya Jamii hapa hapa kwenye dimba la KMC Complex kwenye matuta. Kwa hiyo ni kawaida, ni kawaida, ni sawa sawa unauliza embe kibada kaka.
Bwana Dada K, leo tumewashuhudia wana Simba walikuwa wengi kweli kweli kuliko mashabiki wa Young Africans.
Of course ni kawaida, ni kawaida wana Simba. Sisi
Ni ubora ule wa Simba ambao unaanza kurudi ule wa misimu minne, maana msimu wa mwaka jana kidogo sasa kidogo ilikuwa sio hivyo kwa wana Simba.
Simba Sports ni watu wa mpira kaka, yaani ukubali ukatae. Sisi ndio timu ambayo tumejaliwa, Mwenyezi Mungu amewapa mashabiki mmoja mmoja vipawa vya kuwa mashabiki maarufu, na tukizungumza kwenye maiki, hata nyewe waandishi wa habari nafikiri mna enjoy, mnajua kabisa yes, kuna mtu anazungumza. Ndio maana watu wametega masikio wanatusikiliza, watu hawapotezi mabanda yao bure. Kwa hiyo ukiona wana Simba ni wengi uwanjani, hatujakuja kwa kubahatisha, tumekuja kwa sababu ni utaratibu wa wana Simba kuja uwanjani. Tumewashenyeta timu yao ya wanawake, tumewashenyeta goli moja, wanarudi wakajifunze bado, lakini still pia wana wachezaji wazuri. Kuna yule mchezaji wao mmoja ana Brinch, ni mchezaji mzuri sana sana, na ninakuhakikishia hawezi kuwepo pale, atalishwa ugali na sukari, hataweza kudumu. Yule mchezaji anaitwa nani yule, tumechukua wachezaji wawili kwao msimu jana, Precious, bonge la mchezaji namba 10, ni mmoja ya mchezaji mzuri kweli kweli, na yule anakuambia yule mabrinch hawezi kukaa pale kwa sababu nyuma mwiko wanaongoza kwa madeni.
Jezi namba 8.
Hawalipi wachezaji ndugu yangu, hawalipi wachezaji, wale ni watu wa deiwaka, hawalipi wachezaji, sio? Umenielewa? Mpaka leo wanadaiwa Okra, sio Okra na wadai, umenielewa? Wamefungiwa mpaka leo, mpaka walipe deni la watu. Kwa hiyo yule mchezaji atakuja tu Simba Sports, na swala lako sio la mashabiki, sio kuja uwanjani, sio ubora. Simba mara zote ni bora.
Dada K, bwana, mnaonekana mnashangilia kweli kweli baada ya kuona wapinzani wenu wakipoteza dhidi ya Azam na Tabora. Na kwenye mitandao yako ya kijamii unaonekana kabisa ukicheza.
Na raha kweli kweli.
Hem, tuambie labda pengine mna furaha namna gani kuona watani wenu wamepoteza michezo miwili?
Sio tu wamepoteza. Ukisema wamepoteza unashindwa kuelewa.
Tena anasema kama rahisi kumfunga Yanga, mfunge wewe.
Na sisi tunawaambia hivi, walijisahau, Tabora hawakumdhamini. Kwa hiyo tunawapa ushauri, wakitaka wafunge Tabora, na Tabora ameandika barua, mechi yake dhidi ya Nyuma Mwiko aka Dunga Dunga aka Vishandu utachezwa kwenye uwanja wa Chamanzi. Sio wameukimbia, na sio kama wamefukuzwa, pekeni hii sawa, sio kama wamefukuzwa, sio kama wameondoka, ni wametimuliwa kwa sababu hawalipi pango, hawalipi walipopanga. Mimi nakwambia wamekuja hapa KMC, wamekuja geto, geto la masela, geto la watoto wadogo. Unaijua damu changa? Unaijua damu changa? Miaka under 20, miaka 19 kushuka chini. Mtu mzima ni Mzamiru Yassin na miaka yake 28. Umeelewa vizuri? Anafuatiwa na Fabrice Luamba Ngoma na miaka yake 24. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hawa wastaafu wao, shida sio uwanja ndugu yangu. Shida ni wazee. Shida ni wastaafu. Umenielewa? Wasirukeruke. Na sisi tunasema kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo waache watapetape kama wafamaji. Waache watapetape. Ni sawa sawa wanakikimbia kivuli chao. Wafanye usajili. Wafanye, tunawaambia. Yule mzee wao mmoja alilala uwanjani. Umenielewa? Alilala uwanjani. Na kawaida yule mzee walikosea masharti. Siku ya mechi asubuhi hawakumtoa, nkana kumtoa juani kuota jua. Ndio kawaida ya wastaafu kaka. Ndio kawaida ya wastaafu. Mstaafu yoyote apate kikombe cha kahawa, aote jua kidogo, ikifika saa 12 arudishwe ndani kulala. Sasa muda ule saa 12 umefika, wao ndo wanacheza mechi. Mzee amelala na nkana kubeba ugoro siku ile. Ndio maana mstaafu akalala. Kwa hiyo wafanye usajili, wasitapetape, wasidanganye watu. Na wana sababu za hovyo kweli kweli. Umenielewa? Na hapa uwanja huu wa KMC, uwanja huu ile Azam ile waliibatiza mpaka jina. Wakasema wanaita Yanga kwamba ni uwanja, na wakasema hakuna uwanja nchi hii unaitwa Azam Complex. Wakaupa, wakakimbia. Wamekuja kutufagilia hapa. Tunashukuru wametufanyia usafi. Na kawaambieni tena uwanja umechafuka. Tushauchafua, dada zao tushawachafua, waje kufagia tena kesho. Uwanja ni mchafu, uwe msafi.
Eti KY Mziwanda mechi mbili kweli umfukuze mwalimu?
Waje mtimu mpaka sasa hivi.
Kocha msaidizi ndio
Sasa kocha watu msaidizi amefanya nini jamani?
wamechukua kocha kutoka KMC na tayari amesha
So amemchukua, amemuiba.
Wamechukua Deiwaka, watu wa Deiwaka wale. Ushakushuhudia pikipiki za Deiwaka, Mishandu. Wale ni watu wa Deiwaka. Umenielewa vizuri? Yeah.
Lakini Gamondi kufukuzwa ni sawa.
Amefukuzwa?
Amekalia kutikavu. Yaani
Silo kuti lianguke sasa.
Kuna mechi
Makwena kutokea Yanga wanahusishwa kuanza mazungumzo na kocha kutokea Wydad Makwena.
Wydad Casablanca.
Yule kocha wa
Sikiliza, si wanamtaka Makwena, wamalizane na Augustine Okrah kwanza. Wamlipe hela zake. Augustine Okrah wamlipe hela zake ndio aanze kumdili na huyo Makwena, si Makwena. Si umenielewa? Kwa hiyo hao bwana wanawachanganya tu. Baby Meli ananipigia na shida gani ndugu yangu?
Kwa hiyo mpasuko ushaanza.
Mimi nawashauri na hapa za ndani, wakitaka hili swali liishe liende sawa, waongee na mzee Magoma vizuri. Kwani bado anauliza wanafungwa vipi? Wanauliza huko. Bado anauliza wanafungwaje huko? Upepo wa nini? Hamna upepo wala kimbunga kaka. Yaani vita ndo kwanza imeanza. Vita ndo kwanza imeanza. Azam FC pamoja na Tabora hawajazidhamini. Hamna jambo la Desemba. Kwa hiyo mimi nakwambia ndugu yangu, hakuna cha upepo, hakuna cha kimbunga. Mwendo ndio ule ule.
Kwa hiyo ule wimbo wa Hussein Machozi kwamba akafia ghetto.
Leo mkafia ghetto.
Yanga wanabidi wakubali wakaupige leo.
Sio akaupige leo. Ndio wimbo ambao wanatakiwa waukalili na wauogope. Sasa sisi na leo mtoto kautaka kapewa.
Kile labda nikikupa ukikutana tu na Ally Kamwe hapa unamwambia nini?
Sasa kufagia uwanja ndio kazi zake. Ally Kamwe mpeni taarifa kwamba uwanja wa KMC Complex tushauchafua, wafanya usafi waje kufanya usafi.
Kwa hiyo na yale maji alikuwa akimwaga yale.
Waje pia na maji, si usafi unatakiwa ufanyike na maji kaka. Mwamposa mwenyewe anatumia maji.
Kuna kipi cha kuambia wana Simba kuelekea katika michuano ya kimataifa?
Tuendelee kuenjoy, tuendelee kufurahi, tuendelee kujipanga, tuendelee kuipa timu yetu. Nimechapia hapo. Jana nimeongea. Tuendelee kuipa support timu yetu, tuendelee kuwa na subra. Tumekubaliana kama wana Simba kwamba tunajenga timu yetu. Kwa hiyo haya no haona yote kuongoza ligi si na nini na nini, tunatengeneza timu. Tupo kwenye kutengeneza timu.
Nafikiri nimejibu hilo. Yaani ukishaanza kutafuta mbuzi wa kafara hauendi kokote. Yaani haiwezekani ukacheza misimu yote eti wewe usifungwe ama usicheze vibaya, haiwezekani. Yaani mimi sijui ni namna yangu mimi ninavyouona mchezo. Yaani ukishaniambia watafuta mbuzi wa kafara tayari it's wrong, kwa sababu sitarajii binadamu ambaye yuko perfect.
Kwa namna hii kama watafanikiwa kumuondoa Gamondi akimleta kocha mwingine, huoni kama watajitoa kwenye reli kwa sababu mashindano makubwa ya Champions League yanakuja, lakini bado hawajaacha alama nyingi na mpinzani wake?
Sasa hiyo itakuwa uamuzi wao. Kwa bahati mbaya mimi siwezi kucomment uamuzi wao. Wakiamua kumuondoa siwezi kuwafundisha kazi. Ni wenyewe ndo kazi yao wameamua. Kwa hiyo wakiamua kumuondoa ni kazi yao, wakiamua kumbakiza ni kazi yao. Mimi nazungumza tu ninachokiona uwanjani. So far ninachokiona uwanjani, naona bado Yanga wana wachezaji wazuri, wanaweza wakareact na wakarudi vizuri mchezoni. Wamezidiwa alama ngapi? Kama ni moja tu, sijui moja mbili. Sasa kwa nini yani unakuwa labda utasema hizi labda mechi zote 10 kapoteza?
Coach, kwa namna Simba unavyoiona kwako, fomu yao unaizungumziaje? Lakini unaiona ile Simba ya kurudi kwenye ubora wao waliopoteza miaka 4?
Ya, wanacheza vizuri na kila siku mimi naona graph inazidi kupanda. Yaani ideas za kocha, mbinu zake, muundo anaopenda kuutumia, na ukiangalia kwa wale wachezaji wanaocheza ndani ukiacha magolikipa, nafikiri takriban wachezaji wote ameshawatumia tangu ametua Simba. Kwa hiyo nafikiri ile imani anayo kwa kila mchezaji, lakini pia ameshaona kwamba wachezaji pia wameshaanza kuelewa nini anachokihitaji, na ndio maana kila ukiangalia mechi utaona kuna kitu kinaongezeka, kuna kitu kinaongezeka, sio ile ambayo inaenda up down up down, unaona kabisa graph inapanda. Nafikiri ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo kinachobaki hapa ni kuzidi ku work hard, work hard, yani kwa wachezaji, benchi la ufundi kuendelea kushindilia hapa hapa, unazidi kuongeza, wazidi kuongeza. Wachezaji hawatakiwi tena ku stand still kuona okay, nimeshaelewa kocha anachohitaji. Hapana, kuna self improvement. Wewe mwenyewe kama mchezaji individual inabidi uanze kuboresha. Ukiwa unaboresha wewe na mwingine akiboresha, mwingine akiboresha, unakuwa unamsaidia kocha zaidi na timu inazidi kuperform vizuri. Kwa so far mpaka sasa hivi Simba wanacheza vizuri.
Kocha, nafasi yetu kufuzu AFCON unaiona kwa ukubwa gani? Lakini pia unazungumziaje mchezo wetu wa Jumamosi tukiwa ugenini pale Kinshasa dhidi ya Ethiopia?
Wewe nafikiri sasa hivi hatima haipo tena mikononi kwetu, kwa sababu inabidi tuanze kuwaombea mabaya na wengine.
Kwa kiasi fulani naweza nikasema pia 50-50 kwa sababu tunahitaji kushinda mechi zetu zote. Yaani kuna ile ambayo unaweza ukasema ile mechi ile hata nikipoteza sio mbaya. No, sasa hivi ni maximum 6 points katika mechi mbili zilizobaki. Kwa hiyo nafasi yetu ikoje? Ni kushinda tu basi, kwa sababu tukiangusha alama sehemu nyingine yoyote tuko matatizoni.
Inakuuma kuona Tanzania tukiwa away tunacheza vizuri na kupata matokeo mazuri kuliko tukiwa tunacheza kwenye ardhi yetu ya nyumbani.
Ya, kwa hali ya kawaida unatamani upate matokeo mengi chanya ukiwa nyumbani. Basi huko nyumbani sehemu yako kujidai, unatamani iwe hivyo. Alafu unatamani ukienda ugenini unakuwa mgumu kufungika, unakusanya alama moja ikitokea umefungwa ya ama kuvuna alama tatu, lakini nyumbani unatamani ndo uvune maximum points. Imagine nyumbani unavuna alama 9, unakuwa katika sehemu nzuri sana. Yani katika mechi tatu za ugenini unaweza ukaichagua hata moja au mbili ya kuruka na mtu moja ushinde, moja sare, ama moja sare au mbili sare ukafungwa moja, vyovyote vya kama ukishinda zote maana yake bonus. Lakini unatamani kwa hali ya kawaida, sio tu Tanzania, nafikiri timu yoyote, taifa lolote, unatamani ukiwa nyumbani ndio iwe sehemu yako ya kuifanya iwe ngumu kwa mpinzani.
Sasa neno lako la mwisho kwa mashabiki na wapenda soka?
Mimi neno langu linabaki lile lile miaka na miaka mpaka Mungu atakapochukua pumzi yangu, tuupende mchezo wa mpira wa miguu kwa sababu unajua thamani yake. Ukishaupenda mchezo wa mpira wa miguu kuna vitu vingi sana vitapungua.
Shukrani coach.
Asante sana.